Romeo Mikael Kyando ni mwenyeji wa hapa Mpemba, lakini huwa najishughulisha na mambo mbalimbali. Pili kiujumla kwa sasa ndio kinachotubana zaidi, kwa sababu kuna muda tunahitaji tuende tukachukue bidhaa kutoka huko Mlowo au Tunduma, lakini changamoto yake ndio hiyo, panda shuka imekuwa ni tatizo kidogo kwetu. Kwa mfano kutoka Mpemba hapa kwenda Tunduma tulikuwa tunatumia shilingi 500, kidogo ilikuwa inatu balance kwa sisi wananchi wa hali ya chini na hata wale wasafiri, maana kuna wengine wanatoka sehemu mbali, umezunguka yani sasa hivi imeongezeka ni mara mbili ya hapo, sababu mtu nakuta ulishasafiri labda ni muda mrefu, alafu hujategemea kukutana na kitu cha namna hiyo kwamba kuna mabadiliko ya bei. Ndio hiyo imeongezeka shilingi 700, alafu bado unatakiwa umepanda gari moja ufike sehemu ushuke uingie tena gari nyingine, bado kwa kweli hilo tunaumia kidogo. Gharamia, yani tunatumia nauli mara mbili. Sasa hapo imetulazimu tuongeze nauli, yani uwe na nauli ya ziada kiufupi, kwamba kwa sababu unatakiwa ukipanda gari moja umetoka Mlowo ushuke hapa, au hata umetoka Mbeya ushuke hapa afu upande gari tena kurudi Tunduma, kidogo inatugharimu. Maana nauli ya kutoka Mbeya kuja hapa nani ni ile ile, imeongezeka kwanza, imeongezeka. Afu kutoka shilingi 4000 sasa hivi tunalipa ni shilingi 4000 kutoka Mbeya kuja hapa, afu bado 700 tena upande hapa kwenda Tunduma, kidogo inatugharimu. Kwa maisha sasa hivi katika utafutaji unavyosumbua kidogo imekuwa ni changamoto, kwa sababu kuna muda unakuta umekosa katika mihangaiko yako ya kutafuta, lakini nafika hatua yani basi hatuna namna, inabidi tukubaliane na hayo kwa sababu serikali ndio iliyopanga. Nimeshindwa kupata majibu kamili. Ilifika muda unakuta kondakta, yani bei unayoitambua wewe kwamba labda ni shilingi 500, lakini ukifika kwenye gari ndio hiyo unaambiwa shilingi 700, unakuta huna namna. Mtu anakwambia, na unakuta ulikuwa umebaki na hela hiyo hiyo, hamna hela nyingine uliyokuwa nayo, lakini inafika hatua wanakung'ang'ania mizigo yako kwamba bwana, basi kama huna hiyo nauli, mizigo yako inabaki kwenye gari hadi utakapopata ndo utakuja kuichukua. Kwa kweli hilo tunaumia kulingana na mazingira tuliyokuwa tumejipanga. Tungeomba serikali tu balance, hatukatai kwa hii panda shuka sio shida, lakini ingetubalance kidogo kwa bei, itupunguzie kidogo, maana maumivu hata nauli ya kutoka Mbeya kufika hapa kidogo ingelegezwa kiasi kwamba abiria mimi mwenye hali ya chini niweze hiyo hiyo nauli niliyokuwa nimeipangilia kutoka Mbeya hadi Tunduma iweze kunisogeza kufika Tunduma.
Amadi Ambakisye, nikiwa mkazi wa mji wa Tunduma Mpemba, maana kimaanisha Mpemba. Kwa sasa hivi kwa gharama imekuwa ni kubwa. Kwa mfano kama mimi ni mkazi, nikitoka Tunduma mpaka hapa natumia shilingi 700, tena kutoka mpaka pale natumia tena 700, na kwa 1400. Sababu nikifika hapa nashuka, nikishashuka na bibi nipate tena bajaji kurudisha sehemu ya kitu ambacho nilichopitiza. Kila kuna eneo kabisa la kushuka, ambapo kuna athari kabisa kwamba unaweza kushusha na kupakia. Kwa athari tunayoipata.
Tunapoona mlangoni kunakuwa na nauli zimeandikwa, basi ni rahisi sana kwamba tujue kwamba ni shilingi kadhaa. Lakini sasa hiyo kama haiandikwi inakuwa sio nzuri, inakuwa kama pia imeanza kutuibia, tunaanza kuichukia serikali, lakini kumbe serikali imetenga vizuri nauli. Lakini sasa hawa niombe tu kwamba hawa watu ambao hawaandiki hizi nauli basi waandike ili abiria tuwe tunajua kwa manufaa ya abiria.
Atupege Alikika Jange, natokea Ihanda. Ni kuhusu usafiri. Usafiri unakuwa wa shida. Tulikuwa tunatoka na magari yanayotoka Mbeya moja kwa moja mpaka Tunduma, lakini saa hizi ukitoka Tunduma ukichelewa Tunduma inakuwa shida kuja mpaka stendi, alafu tafute tena magari mengine ya kwenda Ihanda, inakuwa ni kazi sana. Mara nyingine hapana usafiri, naanza kutafuta tena usafiri. Tunaomba watupunguzie nauli iwe ile ile shilingi 500 kutoka Ihanda mpaka Mpemba shilingi 500, Tunduma shilingi 500, inakuwa na unafuu. Tunaomba waandike magari waandike nauli kwenye magari yao, ili unapoingia tu kwenye gari unasoma tu kwamba nitatoa kiasi gani, unatoa hela yako na unaondoka.
Abiria hamna. Tunaishi Tunduma, abiria hamna, kwenda Chipaka hatuwezi. Inabidi tuishie abiria wanapoishia Tunduma. Ndio hapo wanapoishia. Chipaka hamna abiria. Kwa hiyo hatuwezi tukaenda Chipaka ukiwa huna abiria. Huwezi ukatembeza gari tupu. Lazima uwe na abiria ndio ufike kule mwisho.
Changamoto iliyopo ni kwamba abiria mwingine anakuwa hana hela ya kufika huku stendi, kusimama kule njiani, na sisi hatuwezi kumchukua kule kwa sababu tumezuiliwa na serikali. Uweze ukamchukua abiria njiani, tunaogopa faini. Sio uandikiwe shilingi 250,000 kwa ajili ya 700, haiwezekani. Ndiyo hiyo miundombinu ipo, changamoto ni serikali. Sisi hatuwezi tukabeba, tunafuata tamko la nini? La serikali. Yetu wangeturuhusu tu tunapakia humo. Gari ziende juu zipakie zilete abiria huku.
Magari. Kwa hiyo tunachokifanya sisi ni kuendelea kuelimisha abiria na wananchi wote wanaotumia vyombo vya usalama hivi. Tunagawa namba zetu na askari wako huko barabarani. Wanapokutana na askari basi watoe hizi taarifa, sisi tutazifanyia kazi. Lakini pengineyo sasa binadamu kama alivyo, usikivu wao unakuwa ni wakati mwingine unakuwa unatia mashaka au unaleta changamoto. Kwa hiyo swala hapa ni kuendelea tu kuelimishana na wananchi wajue haki zao, kwamba wanachotakiwa kufanya wakiwa kwenye gari lazima wakatiwe tiketi. Kama wakiona bei ni tofauti na ile ambayo ameizoea au inafahamika, basi kuvifahamisha vyombo vyetu ambavyo kimsingi vimetapakaa maeneo yote barabarani huko, na sisi tutachukua hatua, kwa sababu wote tunadili na usalama wa raia na mali zao au usalama wa abiria barabarani kule. Kwa hiyo LATRA na polisi na vyombo vingine kwa namna yote lazima vishirikiane kwenye kufanya majukumu yake. Kwa hiyo kama inatokea mtu anasema kwamba sio jukumu lake, huyo ni mapungufu tu ambayo yanaweza kumtokea mtu yoyote. Lakini msingi tunapaswa kushirikiana nao. Na mimi niseme tu nimezichukua hizo changamoto, na haitoshi tu kuzijibia hapa kwamba tutazifanyia kazi, lakini na mrejesho mtauona kwamba tutafanyia kazi, tutazungumza kwa pamoja na kuhakikisha kwamba hayo ambayo yanalalamikiwa na abiria yanafanyiwa kazi.